Hata moja nimedondoka.
Wanasema ulizimia huku.
Oh, jamani.
Angalia huku.
Nani tena ukasema nimezimia?
Aliona nani?
Anasema mpinzani wako kwamba ulizima.
Hapana soko. Unajua
Alafu mlikuwa mnamtambia kwamba mwalimu wake mcheza mpira sio mtu wa ngumi.
ngoja niweke sawa kiutu uzima hili swala. Unajua bana, huu ni mchezo. Na mchezo kuna matokeo.
Ndio.
Kwa hiyo hata ingelikuwa ni mimi nimeshinda, ningetamba zaidi ya Sara alivyotamba leo.
Ndio.
Umeona? Yaani ingelikuwa ni mimi kusingekalika.
Lakini kutamba kwake anasema ulimtia ghadhabu, ulimvuta mpaka nguo siku moja kabla.
Lakini
Alianza yeye.
alianza yeye, mimi nikamalizia.
Na moji Felice na moji Yes.
Namsaidia kwa sababu Sara kipindi anacheza na JESCA kama anakuwa anacheza na mimi.
Kwa unamsaidia kujibu. Kwenye ulingo ulimwacha peke yake kama bibi harusi, kasindikizwa na kabaki mwenyewe mwenye kuolewa.
Nilikuwa pia kwenye ulingo nilikuwepo na mimi.
Naomba swala, umeona? Kwa huu ni mchezo. Na mchezo wa ngumi sio wa unyonge. Pale hatuendi kupika. Tambo muhimu kila kitu, yani mtu akitamba ni vitu vya kawaida kwa sababu si mchezo wa ngumi. Na mimi nilikuwa nimejipanga vizuri, lakini ndo majaji wametoa matokeo hayo. Sasa mimi nitafanyaje? Nitaenda kuwapiga majaji? Sina chochote cha kuongea zaidi ya kushukuru tu Mungu kwamba tumecheza vizuri. Ni labda mimi naweza,
Ama kipigo kimekuchanganya mpaka ubora ukujua.
hapana, hajanipiga. Yaani hii ni kawaida, pale tulikuwa hatuendi kupika.
Lakini mbona kama umevimba hivi umekuwa mwekundu?
Hii ni kawaida. Kwa hiyo yani hii ni ngumi.
Si ndio maana haijajipiga yenyewe hiyo.
Yale ni makonde, yani yale ni makonde kwamba yeye anatoa na ngumi inaingia usoni.
Koo zake zimepita.
Sio kwamba apigi shadow boxing pale.
Zako hazijapita.
Zimepita, wewe muangalie na yeye sura yake, yani usiniangalie mimi tu.
Kasema katoka vizuri. Kwa nakubali yeye ni bora kuliko wewe.
Sio bora kuliko mimi Sara.
Aliyeshinda nani mechi yako na yeye?
Leo kesho, leo kesho Sara mimi bado namtaka.
JESCA, JESCA, kona yenu inaonekana hamjakubaliana na matokeo, lakini yeye anasema ameshinda kihalali.
Na ndio.
Bado unahisi kuna nafasi ya rematch?
Hapana, kona yetu haijakataa matokeo. Si tumekubali ushindi ni wake. Si majaji wamesema ameshinda.
Lakini mnataka limechi.
Rematch tunataka, yani kitokea hata leo si tunataka rematch.
Hata sasa hivi
Kwa sababu yani kwanza ngoja nijibu swali lako la kwanza. Umesema unahisi ubora wa Sara ni upi kwangu? Mimi naweza nikazungumzia labda maybe kwa sababu mimi sijacheza muda mrefu. Tangu nimecheza mwaka 2020 Dubai sikucheza tena. Ndio nimekuja kuonekana leo.
kulikuwa na nini katikati? Ulikuwa unakula good time.
Niliumwa kidogo, kuna matatizo nilipata, kwa hiyo nikashindwa kufanya mazoezi.
Kwa hiyo umetokea hospitali umekuja kwenye fight.
Hapana, sijatokea hospitali, nilikuwa nimetoka kwenye matibabu, sio sasa hivi.
Yaani inamaanisha umetoka kwenye matibabu umekuja kwenye fight.
Yaani mwaka huo. Kwa hiyo tangu nilivyo, hapana.
Uone ungehitaji muda zaidi wa mapumziko. Kwa muda ulitosha.
Muda nimepewa kama wiki 3.
Umetosha.
Umetosha, lakini si unajua ulingo una mambo mengi. Na mwenzangu ametoka juzi kucheza, umeona eh? Kwa hiyo labda kitu ambacho kimemfanya yeye labda aonekane ni hicho. Kwa hiyo mimi sijui sana, ila kwa upande wangu mimi naweza nikasema hivyo.
Wewe umetoka kuumwa, ilikuwaje ukasema tutapigana mpaka nje ya ulingo?
Sijatoka kuumwa jana brother, hii ni 2023, nimesema 2020.
Si umetoka kwenye matibabu?
Sijapanda ulingoni tangu 2020.
Ushike lipi? Umetoka kwenye matibabu hujapanda ulingoni.
Sijapanda ulingoni tangu 2020 kwa sababu nilikuwa na matatizo, nilikuwa ninaumwa.
Kwa hiyo tutoke na hiyo.
Lakini nilipokuja kukaa sawa sikupata pambano lolote. Ndio nimekuja kupanda kwa mara ya kwanza.
Kwa una muda mrefu kucheza.
Yani kifupi na muda mrefu sikucheza.
Sio kuumwa wala.
Hayo hebu yakaushe kwanza, kausha kwanza maana maswali yamekuwa mengi sana.
JESCA,
JESCA, jana ulitueleza kwamba baada ya kupata hii fight umenyang'anywa simu, umekaa muda mrefu bila mawasiliano ili ufanye mazoezi.
Ndio. Ndio.
Hajatosha.
Yametosha jamani, sasa mimi nitasema nini? Aloshinda ameshinda. Kama ni ungesemaje?
Wewe hapo ungesema.
Aloshinda ameshinda.
yes.
Kama ni mimi ningeshinda, ningekuwa na ya kusema. Ila kwa kuwa sijashinda nitasema nini sasa?
JESCA,
Kila nitakachosema hapa nitaonekana kwamba huyu ana tempa ya pambano, ataonekana huyu sijui kwa sababu amepigwa. Kwa sina la kusema.
Na ndio maana tunamuona Felice anakula kucha kule.
Alokula kala.
Na nyie hamna la kusema.
Sisi sio hatuna la kusema. Sisi tunao la kusema.
Lipi?
Lipi la kusema?
Sisi tumepigana au pale sisi tuko tunafanyaje?
Na mkabondwa.
Hatuwezi kubondwa.
Mkapigwa.
Nasemaje mdogo wangu kwanza? Hii fight, sikiliza.
Mkafukuliwa.
Mdogo wangu kwanza hii fight mimi nimesema hivi kacheza. Na mimi nilikuwa natamani hata hii mechi itoke sare. Kwa nini itoke sare? Kwa sababu hii mechi ingetoka sare, wangekuwa tena wana hamasa ya kukutana tena, waweke hata ubingwa, kwa sababu wameonyesha kuanzia juzi kwenye face off, wameonyesha kitu kikubwa ambacho hawajawahi kuonyesha wanawake wote hapa. Unaona? Ila sasa kwa sababu matokeo yametoka vile, sasa tunakubaliana na matokeo kwa sababu JESCA hajaonekana, na JESCA kama alikuwa anarudi, watu wajue yes, hapa sasa hivi kuna JESCA. Sasa JESCA Tunakubaliana nayo.
Mnakubaliana
Sio tumebondwa, ila tumepigana.
Kwa nini umekimbilia kwenye sare na sio kwamba nyinyi mmeshinda?
Kwa sababu ingeleta, sikiliza, kwa sababu ingeleta mtafaruko kwamba kapewa kashinda kabebwa. Umeelewa? Ndio maana sisi tumesema hivi hata toka sare ili iwe ina uhamasa. Lakini hata hivyo Sara sisi tunamtaka, na tukimtaka Yesu wa moto katoka kwenye mechi. Huyu mwaka mzima hajacheza, lakini kaonyesha mchezo mzuri. Ina maana yake sasa hivi sisi wenyewe tuko wa moto, tunaenda kutrain sasa hivi, tukija kutana naye tunampiga KO.
Yeye amesema hahitaji tena rematch na nyinyi. Kuna watu wengine.
Anajua mziki alioukuta, kakutana nao, ndio maana anakataa. Lakini kama hataki basi akubali.
Jesca anasema hataki rematch kwa sababu wewe sio level zake. Anataka ushindani mkubwa zaidi.
Yani hapo hadi nashindwa kuongea. Yani yeye ndo mkubwa. Kwa sababu kapewa hii fight.
Kwa sababu amekupiga.
Kifupi, hii fight niongee, amepewa Sara.
Amepewa.
Naomba nirudie tena kwa watakao nichukia wanichukie, kwa watakaoona mimi naongea labda na hasira. Mimi si umeniona hapa niko comfortable, sina hasira, afu nimekubali tu kwa sababu sasa ameshapewa. Lakini hii fight hajashinda Sara. Hii fight ilitakiwa itoke draw kwa sababu tumepigana.
Umeshinda wewe.
Majaji hawezi kusema ameshinda eti afu yani sijui hata nisemeje. Yani fight Sara hajashinda. Ila wameamua kuninyima ushindi.
Kwa nini kona yenu?
Kwa sababu kwanza maneno yapo mengi, kila mimi nikicheza nikishinda wanaanza kulalamika kwa sababu mama yake ni referee.
Na leo mama yupo pia.
Basi na mamangu ameamua kutoka. Fight yangu mimi sidhani kama amesimamia, maana nilimwambia asisimamie. Na mimi sijaona kama alikuwa anasimamia. Na kama alikuwa anasimamia labda alikuwa timekeeper.
Ulikuwa unatamani awepo.
Kwa hiyo mimi sikutamani kabisa kwa sababu nilimwambia. Kwa sababu hata mechi niliocheza na Lulu Kayage nilishinda na mama hakuwepo, lakini walisema nimependelewa. Lakini kila ukirudia kwa mimi naona kawaida tu kwa sababu ni maneno yao.
Jesca, kwa nini kona yenu inang'ang'ania sare na sio wewe kushinda? Hauoni hii ni kiashiria namba moja cha kwamba nyinyi mmepoteza?
Yani hapana, yani kona sio kwamba imeng'ang'ania sare. Yani kona imekubali kusema ni sare kwa sababu matokeo ya majaji yaliyotoka kwamba Sara ameshinda. Ndio tukasema kulikoni watoe Sara ameshinda, bora wangetoa sare.
Jesca, 2023 imetamatika. Fight yako hii ya mwisho. Unasema una muda mrefu hujapigana.
Ndio.
2024 tutegemee nini kutoka kwako?
Mtegemee mambo mazuri kwa sababu tuna jambo letu ta mwezi wa pili 2024 tarehe 24 nina jambo langu litafanyika hapa hapa Ubungo Plaza na itakuwa live. Nitakuja kuwaonyesha vitu gani ambavyo mimi nilikuwa nanyimwa, vitu gani ambavyo nilikuwa sijaonyesha labda watu hawakuridhika. Kwa hiyo mtakuja kushuhudia vitu vingi kutoka kwangu. Na mimi ni bondia, siwezi kukataa chochote sababu yani bado nina safari ndefu. Siwezi kupingana na vitu vingi sana kwenye ngumi. Bado nina safari ndefu sana. Na siwezi kukata tamaa kwa sababu yule ni mtoto mdogo, hawezi kunikatisha tamaa mimi.
Tuibie siri, mama alizungumza nini na wewe? Neno lako la mwisho wakati unakuja kwenye hii fight.
Aliniambia nije kupambana sana kwa sababu lawama zimekuwa nyingi kwamba nikipigana nikishinda wanasema kwa sababu mamangu ni referee. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi, yeye mwenyewe mpaka anajikuta hana hamu ya kuchezesha mechi. Kwa hiyo aliniambia mwanangu, pambana sana na kuombea. Kwa hiyo na yeye mwenyewe pale alipo najua tumbo lake linamsumbua sana hapo alipo. Hajafurahia kabisa mimi mwanae kwa sababu aliona nimepata fight muda mchache, lakini nilijiumiza na ndio maana niliamua kuacha kutumia mitandao ya kijamii kwa sababu nilipata fight ya kushtukiza, na siku zote bondia unaambiwa anaga fight ya kushtukiza. Ukishatafuta na promoter mkakubaliana, inabidi ufanye kazi. Ukikataa utaonekana wewe ni bondia ambaye umemkimbia mtu. Na pia Sara alikuwa analalamika kwamba mimi ananitaka muda mrefu namkimbia. Kwa hiyo nadhani ameridhika.
Asante.
Asante pia.